Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Yanga siku ya kesho itashuka dimbani kuvaana na Rivers United, miamba hii kutoka nchini Nigeria. Ni moja ya mchezo ambao pia klabu ya Yanga imejipanga vilivyo kwa ajili ya kuhitaji ushindi kwa ajili ya kuendelea kwenye safari ambayo inafuata mpaka kufika hatua ya makundi, ya maana kwamba ni lazima uwe na timu bora. Sasa mpaka sasa klabu ya Yanga imetangaza baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Je, ni wachezaji gani hawa? Hapa ndio ambao wanakosekana kutokana na wachezaji wengine kukosa ITC, lakini pia wachezaji wengine wakiwa ni majeruhi. Yasini Mustafa ni mchezaji ambaye atakosekana kwenye mchezo huo. Yasini Mustafa anakosekana kutokana na bado hajawa sawa, ya maana kwamba ni mchezaji majeruhi. Lakini pia mchezaji mwingine ni David Bryson. Usajili mpya huu ndani ya Yanga, mchezaji huyu akitokea KMC alitua ndani ya Yanga akiwa bado ni majeruhi, ya maana kwamba bado yupo vibaya, kwa hivyo hatohusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Abdara Shaibu Ninja ni mmoja ya mchezaji pia ambaye anatajwa kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na hayuko fiti. Lakini pia mchezaji mwingine ni Juma Shabani. Juma Shabani anakosekana kwenye mchezo huo kama ambavyo ilitaarifiwa kwamba ITC yake imechelewa kufika. Hivyo CAF wakatuma barua kwa Yanga kwamba mchezaji huyo haitakiwi kucheza. Lakini pia mchezaji mwingine ni Khalid Aucho. Khalid Aucho naye pia atakosekana baada ya ITC yake kucheleweshwa na klabu yake ya zamani ya El Makasa. Hivyo CAF wakaitumia barua Yanga kwamba mchezaji huyo pia hatohusika. Mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi. Kwa upande wa Balama Mapinduzi tunafahamu majeruhi ya muda mrefu, bado anaendelea kurecover, bado hayupo fiti naye kwenye upambanaji zaidi, japo bado yuko vizuri, lakini bado anaendelea kusubirishwa ili akiwa sawa ndipo arejee kwenye kikosi. Lakini pia mchezaji mwingine ni mshambuliaji Fiston Mayele. Fiston Mayele anakosekana naye kutokana na ITC yake pia kucheleweshwa na klabu ya AS Vita. Na hao ndio wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Rivers United. Tunafahamu pia Yanga wamejipanga vizuri, wanahitaji ushindi. Kwa hiyo ushindi ni lazima wachezaji ambao watapata nafasi wapambane zaidi. Kwa upande wako pia unadhani ni mchezaji gani muhimu ambaye anakosekana huenda Yanga ikaumia zaidi kwa nafasi hiyo? Kwa upande wako unadhani ni nani? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo hivyo Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.